Na kualika wageni wote kwa wenyeji kuendelea kuungana pamoja nasi katika mfululizo wa vipindi ambavyo tumekuwa navyo tangu siku ya kwanza Sabato iliyopita. Leo ni siku ya 8 na tumekuwa na mfululizo wa vipindi mbalimbali ambavyo vimeendelea kutugusa na kutupatia badiliko la pekee. Nitumie fursa hii kuwakaribisha na kualika wageni kwa washiriki na wenyeji wote ya kwamba masomo haya ni kwa siku 14 na tumeanza Sabato iliyopita na tutamaliza Sabato ijayo kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuhudhuria kuanzia majira ya saa 9 saa 10, basi tunakuwepo hapa kwa ajili ya masomo haya. Tumekuwa na wiki nzuri ya baraka na tumeendelea kubarikiwa. Hivyo ukihitaji kubarikiwa pamoja nasi, ungana pamoja nasi. Haleluya. Jana tulikuwa na somo zuri ambalo lilikuwa likituelekeza, kumbuka ni katika mwendelezo wa malezi na uchumi, somo ambalo tulilianza siku ya Alhamisi, malezi na uchumi, sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tukatazama vipengele muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba familia inakuwa na uchumi imara, na hivyo tunaelekea mwisho wa kipengele hiki kabla hatujaingia kipengele kingine. Tunapozungumzia uchumi imara katika familia, naomba niliweke sawa ili wageni ambao wanaungana nasi kwa mara ya kwanza wasipate shida tunapoendelea na masomo haya. Katika malezi na katika masuala ya uchumi, tunapozungumzia uchumi imara katika familia, hatuzungumzii kuhusu utajiri na kuwa na pesa nyingi sana, kuwa na mali nyingi sana. Japo ukiwa na uchumi imara unaweza ukakuelekeza kupanga kufikia huko, maana pia sio dhambi. Lakini kwa muktadha wa somo ambalo tumekuwa nalo tangu Alhamisi, uchumi imara ni uwezo wa familia kuweza kumudu mahitaji muhimu ya kila siku bila kuwa na hofu juu ya kesho. Kwa hiyo kufikia hatua ya kusema kwamba uchumi wa familia ni imara, maana yake ni kwamba na uwezo wa kuhudumia familia kwa maana ya kupata chakula, kwa maana ya chakula cha asubuhi, mchana na jioni kila siku, na uwezo wa kuwapatia familia malazi, na uwezo wa kuwapatia familia makazi vizuri kabisa, mahitaji ya kila siku ya familia bila hofu ya kwamba kesho itakuwaje. Unapokuwa na uwezo huo, tunasema una uchumi imara. Sasa tulitazama vipengele mbalimbali ambavyo vinaweza vikatufanya kuwa na uchumi imara, lakini zaidi ya kutuondosha katika kuwa na hofu juu ya mambo na matukio yanayoweza kutokea. Siku ya Alhamisi katika utangulizi tulisema kwa nini tunatakiwa kuwa na uchumi imara. Tunatakiwa kuwa na uchumi imara ambao utatuwezesha kuondokana na hofu, kuondokana na stresi, kuondokana na matatizo yanayoambatana na mivurugano katika familia, ndoa kuvunjika, familia kutengana na mambo mengine ya namna hiyo. Maana tuliona katika tafiti zinasema kwamba asilimia zaidi ya 60 za ndoa zilizovunjika zimesababishwa na matatizo ya uchumi ndani ya familia. Unaweza ukaona asilimia 60 ni watu wengi sana ya ndoa zinazovunjika, ya talaka zinazotolewa. Maana yake ni kwamba kati ya watu 10 walioachana, watu 6 wameachana kwa sababu ya masuala ya uchumi katika familia. Kwa somo hili ni muhimu sana katika familia zaidi ya unavyofikiria. Maana wako watu walioathirika kutokana na hili somo, familia zao zimevunjika, na hasa vijana wanaojiandaa kwa ajili ya kuwa na familia, kuoa ama kuolewa, wanahitaji kulielewa somo hili ili wajiandae kwa ajili ya maisha ya ndoa na maisha ya familia. Vinginevyo tunaweza tukaishi katika matumaini ya muonekano wa nje, kwa namna mchumba wangu anavyoonekana, tukahisi baada ya ndoa maisha yanaweza kaenda namna hiyo. Tutapofika pale, ikiwa uchumi hautakuwa imara na mwendelezo wa uchumi imara katika familia, mambo haya yatabadilika na mwisho wa siku mategemeo Yatakapobadilika, ikiwa ndicho tu kilikupeleka, lazima hiyo ndoa itakuwa na shida na familia itapata shida. Kwa tunapozungumzia uchumi imara katika familia, tunazungumzia uwezo wa familia wa kumudu matatizo yanayotokea, hata matatizo ya dharura. Tulizungumzia kipengele cha kuweka akiba. Watu wengi baada ya kutoka, wengine wamesema na wengine tumekutana nao, wengine wameuliza maswali na wengine pia wamesema kwamba haiwezekani. Haiwezekani kuweka akiba, na wengine wakawa na dhana ya kwamba akiba ni kwa ajili ya watu waliokuwa na mishahara. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, akiba ni kwa ajili ya mtu yeyote. Mtu yeyote ambaye anaishi, anafanya matumizi ya kila siku, anapaswa kuweka akiba. Acheni mitazamo hasi juu ya uchumi katika familia. Na swala hili ni swala la mtu binafsi. Usije ukamshawishi mtu kwa kumwambia kwamba haiwezekani. Fanya kwa sehemu yako, Mungu atakusaidia. Haleluya. Fanya kwa sehemu yako, Mungu atakusaidia. Mtu asikwambie haiwezekani. Kama kwake haiwezekani, kwako unaweza ukafanya ikawezekana. Kwa hiyo hilo lieleweke tu namna hiyo. Mungu atusaidie tuweze kuwa na uchumi imara ili familia zetu ziweze kuwa imara. Wapendwa, katika utangulizi wa somo hili tuliona ya kwamba yako mambo yanatokea ambayo sio ya kukusudiwa. Kuna magonjwa yanatokea ambayo hayakuwa na taarifa. Tutawezaje kuendana na hali hizi za magonjwa yanapokuwa yametokea kama hatuna uchumi imara, kama hatuna akiba, kama hatuwezi kuweka dharura katika akiba zetu? Watu wengi wamekimbia familia zao baada ya magonjwa kutokea katika familia. Watoto wameugua, wazazi wametengana, wengine wamekimbia kwa sababu ya kukimbia majukumu. Ni kukimbia majukumu. Hatuwezi tukajipanga kwa ajili ya kila kitu, lakini walau tuweze kuwa na tahadhari juu ya mambo ambayo hayajatarajiwa lakini yanaweza yakatokea. Kuna kuachishwa kazi, wapendwa. Kuna kuachishwa kazi. Ikiwa hatujajipanga namna fulani ambayo tunaweza tukaishi, kwa kweli tunaweza tukapitia wakati mgumu na madhara makubwa yanakuja katika familia. Kumbuka tupo katika malezi. Achana na madhara ya mtu binafsi, lakini familia, wale watu wana familia, watoto, mama, baba, linapotokea jambo la namna hii, wengi wanaoathirika ni akina baba, ni akina mama na watoto, ndio wanaopata madhara makubwa. Kwa hiyo tunapokuwa binafsi wa kutokupanga mipango maalum kwa ajili ya maisha ya baadaye watoto wetu, kwa ajili ya tahadhari muhimu katika maisha, ni kweli kwamba tunaweka familia zetu katika hatari, hatari kubwa sana, hasa watoto wetu. Mungu atusaidie tuweze kufanikiwa kuyaweka haya. Tulijifunza, wataalamu wa masuala ya uchumi wanasema walau uwe na tahadhari ya kukidhi matumizi yako kwa miezi 3 mfululizo bila kuingiza chochote. Kila wakati uwe na hiyo tahadhari. Mtu anasema oh, haiwezekani, wanaoweza hilo ni waliokuwa na mishahara. Hapana, mtu wa Mungu, hata wewe unaweza. Kipato chako ulicho nacho, hata kama ni shilingi 2000, hata kama ni shilingi 1000 kwa siku, hata kama ni shilingi 5000 kwa siku, ukipangia matumizi sahihi, unaweza ukapata asilimia kadhaa kwa ajili ya kuweka akiba na pesa ya dharura kwa ajili ya maisha ya baadaye. Usidanganywe na Biblia inasema usipokuwa mwaminifu kwa mambo ya madogo, hauwezi kuwa mwaminifu kwa makubwa. Ngoja sasa nikwambie, wewe unasema una mshahara, kipato chako ni shilingi 2000, hauwezi kuweka akiba. Unafikiri kwamba unaweza ukapata kipato cha kiasi gani ili uweze kuweka akiba? Milioni ngapi? Milioni mia ngapi unaweza ukapata ili uweke akiba? Kadiri kipato kinapoongezeka ndivyo mahitaji na matumizi yanavyoongezeka, kama hujawahi kujua. Kadiri unavyopata kipato cha juu ndivyo mahitaji yanavyoongezeka na matumizi yanaongezeka. Kwa hiyo kidogo kile ulicho nacho anza nacho. Waswahili wanasema ndondondo si chururu, haba haba hujaza kibaba. Hata hiyo tu itusaidie kuanza. Sio lazima tu na kipato kikubwa. Shilingi 5,000 ambayo unaipata kwa kuuza mboga, ukikadiria vizuri, ukaondoa matumizi yasiyo ya lazima kama tulivyoona jana, Yangu shilingi 1,000 kwa ajili ya akiba, shilingi 1,000. Ngoja nikwambie, baada ya mwezi utakuwa pale? Baada ya mwezi hauwezi kuwa pale. Baada ya mwezi utakuwa na shilingi 26,000 au shilingi 30,000 kwa wale ambao shilingi 30,000, shilingi 26,000. Ukienda kwa mwaka una kiasi, una sehemu ya kuanzia. Mtoto atakapougua, atakapohitaji paracetamol, unaweza ukatoka kwa shilingi 26,000 ukachukua shilingi 5,000 ukanunua paracetamol, ukachukua shilingi 500 ukanunua paracetamol. Umejiondosha katika stress ya kuhisi mwanangu anaumwa, sitaweza kumpeleka hospitalini. Unapakuanzia. Ndio maana tunasoma masomo haya. Kwa hiyo masomo haya nilikuwa nataka niweke msingi hapo ya kwamba sio kwa watu wenye pesa nyingi kama unavyofikiria, ni kwa mtu yeyote ambaye anafanya matumizi kila siku. Hakuna mtu asiyefanya matumizi hapa. Kama hufanyi matumizi uniambie.
Familia ambacho
Kila mtu anafanya matumizi, lakini kagua matumizi yako. Je, matumizi yote ni sahihi? Je, matumizi yote unayofanya kwa siku ni matumizi ya lazima?
Kumsikiliza anaitwa
Kama sio matumizi ya lazima, ili uweze kuweka akiba, lazima uondoe matumizi yasiyo lazima katika matumizi yako, katika bajeti yako.
familia uwekaji tunaita
Jana tukasema, je, ni wangapi wanajua matumizi yao kwa mwezi au kwa wiki?
haya
Hii haituzungumzii watu wenye mshahara.
media.
Hata wewe ambaye hauna mshahara wako wa kazi wa mwisho wa mwezi unafanya matumizi.
Kuwa stress maisha, hata kufanya mapenzi yanakuwa Usiweze kuwa ni mtu mwenye mawazo na stress kila wakati unapokuwa huna pesa.
Je, ushawahi kutrace matumizi yako kwa mwezi, kwa wiki ni shilingi ngapi? Haujui. Kama haujui, sio rahisi kupanga bajeti, sio rahisi kuwa na akiba. Ili uweze kuwa na akiba, lazima ujue kwa mwezi ama kwa siku ninatumia shilingi 5,000. Kama natumia shilingi 5,000, je, kwa siku ninaingiza shilingi ngapi? Kwa siku naingiza shilingi 5,000. Kama kwa siku naingiza shilingi 5,000 na kwa siku natumia shilingi 5,000, ni hakika kwamba wewe haufai na haufuati utaratibu wa matumizi sahihi. Unapata shilingi 5,000, unatumia shilingi 5,000 yote. Haiwezekani. Unapata shilingi 5,000 kwa siku, matumizi yako yanatakiwa yawe kuanzia shilingi 3,000 kushuka chini. Hapo utaweza kuweka akiba, utaweza kuwa na pesa ya dharura. Utawezaje? Mtu anapiga mahesabu, utawezaje? Kuna namna nyingi na kuna watu wameweza. Shilingi 3,000 yako, ondoa vitu ambavyo sio vya lazima. Kuna unnecessary vitu ambavyo sio vya lazima, vipo ambavyo inawezekana tunavifanya, tuviondoe. Kuna vitu ambavyo naweza nikaskip leo, naweza nikafanya, kesho naweza nisifanye, kesho kutwa nikafanya, kesho kutwa nikafanya, halafu haviondoi chochote katika matumizi yangu ya kila siku. Na Mungu atatusaidia. Wakati mwingine unasafiri, unaenda kazini. Wakati mwingine maeneo yetu ya kazi ni karibu, lakini lazima uchukue bodaboda. Unaweza ukaondoa kwamba matumizi ya bodaboda sasa nayakata. Matumizi ya naenda kazini, lakini muda wa kurudi nitatembea kama inafaa kutembea. Nimepunguza shilingi 1,000. Nimepunguza katika ile 5,000, nimeipunguza kwa siku hiyo. Yaani kwa namna ambavyo unaweza kuondoa vitu ambavyo ni unnecessary. Na hili ni jambo la mtu mmoja mmoja, kwa sababu kila mtu ana unnecessary zake anazozijua yeye. Kila mmoja ana matumizi yake ambayo sio ya lazima anayejua yeye, ambaye anajua, ambapo unajua nisipolifanya hili halitaleta madhara yoyote katika familia, halitaleta madhara yoyote kwangu. Hayo ndio tunasema matumizi yasiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atusaidie. Napenda kusisitiza kwa kipengele kingine tulichokiona jana ambacho watu walishangaa. Hii nafikiri Mzee Kule nafikiri ni moja ya nafikiri viongozi ambao wanafanya kazi kwenye shirika la nyumba, anaweza baadaye akatusaidia hili. Mimi nilisoma mahali fulani. Wanasema kodi ya nyumba, wakasema kodi ya nyumba inatakiwa iwe 10% ya pato lako kwa mwezi. Mzee, ni kweli? Mzee, inatakiwa asilimia ngapi? Kuanzia 10 kushuka chini. Yaani kodi unayolipa kwa ajili ya pango la nyumba inatakiwa iwe kuanzia 10% kushuka chini ya pato lako kwa mwezi. Ndio maana nimekuuliza, je, unajua pato lako kwa mwezi ni kiasi gani? Huyu Kwa mwezi ukawa unaingiza 100,000, lakini unaishi nyumba unalipa shilingi 60,000 au unaishi nyumba unalipa shilingi 50,000. Kwa kweli unakuwa unajinyima. Kuanzia 10%. Ishi nyumba kulingana na kipato chako. Hiyo ni sehemu mojawapo ya matumizi sahihi ya rasilimali ambazo Mungu amekupatia kwa uwezo wako. Tusiishi kwa kuiga, tusiishi kwa kufuata umaridadi. Umaridadi huficha umaskini, lakini umaskini umefichwa tu ila upo. Watu wengi wamekuwa wakijisifu hivyo. Umaridadi unaficha umaskini. Unauficha tu lakini bado upo, unakuning'inia. Ndio maana Mithali anasemaje mzee? Tuanzie hapo. Hapo ndio tunaanza kwenye somo letu la leo sasa. Mithali anasemaje? Mithali 6 mstari wa 6. Twende kwa haraka haraka. Mithali 6 mstari wa 6 na kuendelea pale, utakuwa unasoma kwa hatua. Twende haraka haraka.
Anasema, ewe mvivu
Ewe mvivu, mwenda chungu.
mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapata hekima,
Biblia ukianzia kule juu, anaanzia mwandishi anasema hawa ni viumbe dhaifu. Viumbe dhaifu wametajwa pale. Namba moja ameanza kumtaja chungu. Chungu ni kiumbe dhaifu anayetajwa kwenye Biblia. Lakini anasema mwende yeye, utazame njia zake. Anasema yeye, endelea mzee.
kwa maana yeye hana akiba
Hana akida, hana kiongozi, hana msimamizi anayemsimamia na kumwongoza, hana mkuu,
wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa njaa, wakati wa mvua.
lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa njaa. Sasa chungu anatuzidi akili binadamu. Wewe unasema hauwezi kuweka akiba, chungu anakuzidi akili. Ni Biblia imesema, sio mimi. Kama chungu anaweza kuweka akiba, ndio maana akasema mwendeeni chungu tujifunze kutoka kwake.
Anasema hukusanya chakula wakati wa mavuno.
Hukusanya chakula wakati wa mavuno, wakati hali ikiwa shwari anavuna, anaweka. Wakati magonjwa hakuna, wakati hali ya familia iko vizuri, anaweka akiba.
Ewe mvivu, utalala hata lini?
Subiri. Kwa hiyo akikusanya wakati wa mavuno, anatumia wakati wa njaa. Wakati wa njaa ni wakati ambapo sasa jambo lisilotarajika limetokea, unatumia. Na mimi wakati naambia watu nakutana nao kila siku, nawaambia kama corona haijakufundisha chochote kuhusu kuweka akiba. Unajua mimi nafikiri Mungu kuna kitu alikuwa anataka kutufundisha pale. Corona imetufundisha kitu cha msingi sana kuhusu akiba. Inawezekana Tanzania tusielewe maana hatukufungiwa ndani. Lakini hapo wenzetu waliofungiwa ndani kwa miezi yote hawakutoka, walisurvive, waliishi kwa kile walichokuwa wameweka kama akiba. Ndicho kilichosaidia kusurvive kwa kipindi chote kile. Sasa leo hii tukubaliane kwamba hatuwezi tukaweka akiba, kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya hatari ijayo wakati usiotarajiwa. Endelea.
Fungu la 9 anasema, ewe mvivu, utalala hata lini?
Talala hata lini?
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Mvivu huyo.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Utaendelea kusoma hapo mwenyewe kwa sababu ya muda, utaendelea kusoma ni sifa za mvivu. Mvivu anapenda kulala. Sifa za mvivu ziko hapo, na mimi nimeziandaa hapo kwa sababu ya muda sitazisoma, lakini ni baadhi ya sifa za mvivu. Mvivu anapenda sana yani anapenda starehe, hapendi kujituma, hapendi kujishughulisha. Wapendwa, tunafanya kazi ndio, lakini kuna watu wengine hapa tunafanya kazi na masaa yetu ya kazi yanaisha saa 10. Wengine masaa ya kazi yanaisha saa 8. Kuanzia saa 8 mpaka saa 12 unakuwa wapi? Kuanzia saa 10 mpaka saa 12 unakuwa wapi? Tuko vijiweni, tunacheza bao, tunacheza draft. Kweli? Tuko vijiweni tunacheza draft, tunacheza bao. Baada tuseme maisha magumu. Tunahitaji kubadilika. Kubadilisha, kupumzika. Wakati fulani nilikuwa namfuatilia sana Dr. Slaa wakati yuko Canada, alikuwa balozi Canada. Dr. Slaa akiwa Canada alihojiwa siku moja akasema kwamba Canada ili uweze kuishi lazima uwe na kazi zaidi ya 4. Unapotoka kazi hii unafanya kazi hii. Ukitoka kazi hii, wakati unapokuwa kwenye kazi unaenda kufanya kazi Kwamba kupumzika ni pamoja na kubadilisha mazingira ya kazi. Sisi tunatoka kazini, ni mwalimu ametoka saa 8, ninaenda kucheza draft. Mimi ukinikuta nacheza draft nipige mawe. Babangu alinizuia, alituzuia. Tulikuwa tukirudi shuleni, kutoka shuleni tulikuwa boarding, tukifika nyumbani, tukishafanya kazi za nyumbani, jioni ikifika, vijana wengine wa kijijini wote wanaenda center. Kuna center pale Bungulele, kuna center. Yeye alikuwa anatumia neno ukuisunga maseseni. Yaani anasema unakuta vijana wako pale center, hawana kazi za kufanya, wako vijiweni na wengine wameshikilia zile mbao za zile frame, wameshika hivi. Sasa baba alikuwa anakerwa sana na hilo jambo. Sasa yaani wewe unaenda kuning'inia. Kuisunga, yaani unaenda kuning'inia. Alikuwa anakerwa sana. Kwa mimi nilichukua kile kitu kwa babangu kwamba kuning'inia sio vizuri. Wakati wa kazi ndio tumetoka shamba, wakati fulani tumetoka kwenye kazi, lakini jioni unaenda kuning'inia. Alikuwa anakerwa sana. Kuning'inia kwa mjini ni kwenda kucheza bao, cheza karata. Tutafute kazi za kufanya. Tutafute kazi za kufanya ili ziweze kutuongezea kile tunachokiona kwamba ni kidogo katika maisha yetu. Mungu atatusaidia. Lakini mzee, hebu tusomee kwa haraka haraka, naona muda umeenda. Mithali 28 mstari wa 19 tunasemaje yenyewe? 28 mstari wa 19.
Isaya 28 fungu la 19 anasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele,
Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Nilikuwa nasoma kwenye Bible comment, anasema kwamba anayefanya kazi zake kwa bidii atapata vyakula vya kumtosha, atapata cha kumtosha. Anayefanya kazi kwa bidii, alimaye shamba lake. Nasikia sasa.
bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umasikini wa kumtosha.
Afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Mtu fulani alipokuwa anaelezea fungu hili akasema umaskini wa kumtosha ni kwamba anapata umaskini ule umaskini yeye mwenyewe unamtosha, alafu unabaki anagawana na ndugu zake. Hilo naona unaweza kuitafakari uone kama linafanya kazi. Mimi niona linafanya kazi. Yaani anapata umaskini wa kumtosha kisha anagawana na ndugu zake ule umaskini. Kugawana ndugu zake ndio hivyo. Matatizo yametokea kwa kweli, tunahitaji kusaidiana. Tunahitaji kusaidiana wakati matatizo yametokea. Lakini tusiwe mzigo sana, mwisho wa siku ikatupelekea kukosana na ndugu zetu. Tunahitaji kusaidiana sana sana. Lakini ukiwa maskini kwa sababu ya uvivu, utapata umaskini wa kutosha na kisha utagawana ndugu zako. Mchuma janga hula na wakwao, tuliona hivyo jana. Kwa hiyo wapendwa, tujitahidi katika hayo. Mungu atusaidie. Leo nilipanga kujifunza somo la kazi, lakini kwa sababu muda umeenda, tutaishia hapo na tutaendelea siku nyingine kwa ajili ya kuangalia ili tuweze kuwa na uchumi imara katika familia zetu, lazima tufanye kazi. Lakini kitu cha mwisho tulichokiona jana, nataka nikisisitize, maana leo watu ni wengi. Mashirika ya kukopesha pesa yameongezeka zaidi kila mahali. Sasa hivi kila kona unaona kuna kampuni ya kukopesha pesa. Kuweni makini sana. Juzi serikali ilitoa tamko juu ya wale jamaa wanajitaje, kausha damu. Na watu wengi wamehojiwa, na wengi wamehojiwa hapa wa Kipunguni, wengine wamehojiwa hapa watu wa Kitunda, wamehojiwa na ITV, wanaelezea namna hii kausha damu inavyowapoteza. Wanatumika kuchukua pesa na wanalipa gharama nyingi kwa sababu hawaelewi. Alikuwa anaelezea mtu mmoja anasema ukikopa shilingi 100,000, sikiliza, yani ukiomba mkopo wa 100,000 kwa vile vikundi, riba yake ni 30%. Kwa hiyo inabidi mwisho wa mwezi urudishe 130,000. Lakini kama hujarudisha 130,000, kwa apply tu ule mkopo unalipia fomu shilingi 10,000. Alafu wale maafisa wa wakopeshaji wanakuja nyumbani ili waje kuona vitu unavyoviweka kama dhamana, unawalipa, lazima walipe shilingi 5,000. Kwa hiyo inakuwa shilingi ngapi? Shilingi 15,000. Ile pesa lazima kwa siku urudishe riba, si shilingi 4,000, 4,600. Kila siku unarudisha shilingi 4,600. Ukivuka siku moja Mfumo wa ile pesa, mwisho wa siku